Ndirutaga wĩra nĩ ũndũ wa itĩ, ndutaga wĩra nĩ kũririkana harĩa Ngai andutĩte, nĩ kũririkana rũgendo rũrĩa Ngai anginyithĩtie harĩa nginyĩte. Na sio lazima nikuwe kiongozi, sio lazima nikuwe mbunge. Naweza kurudi kwa kazi ya kawaida, naweza kuwa raia mwema. Kamori no njuke twambie kiria kanitha ũngĩ na maica meke atia mũhoti nĩ mũgatũrehera. Basi tutikaga cia mũthenya ũcio cia kũrĩa. So mũtirarĩ handũ hega, mũrarĩ handũ hega inyuĩ nũ ũtoĩ ona kĩrimũ nĩ kĩũĩ kũndũ gũkũ gũtirarĩ kwega. Niĩ gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ mũndũ ũtarĩ na mwĩhoko he kĩndũ ngamũtigĩra aige ndamũtigĩra. Na ona maĩ mangĩũka maigana atĩa matingĩruta thitima gwaku nyũmba, matingĩthambia rami ĩrĩa ngũtiga gũkũ Gaithece, Matigũtharia mathukuru marĩa ngũtiga ndaka, Ha? No ithuĩ nĩtwarwarire mũrimũ kũgũtha ĩkiuma kĩ irima. Rĩu marenda kũngũtha ngiuma irima ndigathiĩ rũgendo. No kwenda kũmera ũndũ ũraheria tondũ wa rĩrĩ mũndũ endagia marigũ na akuĩte marigũ na mũgongo ũraheria ũndũ ũndũ arĩkũ? Kuna lugha mpya imekuja, kila mtu akiongea haheshimu rais. Moses Kuria akisema mambo ya maziwa haheshimu rais. Tukiuliza ni kwa nini mkulima analipwa shilingi 17, tukiongea mambo ya kahawa hatuheshimu rais. Na ukiangalia wale wanasema hatuheshimu rais ni maadui wetu wa kisiasa. Jana mlisikia Kabogo kwa radio, Moses Kuria heshimu rais. Waiguru jana, Moses Kuria heshimu rais. Kuna jamaa anaitwa Munya huko Meru amenipigia simu saa 5 usiku kuniambia siheshimu rais na nisikanyage Meru. Jamani, mniambie nyinyi watu hapa, sababu rais ni mtoto wetu. Ni wapi mimi nimekosa kuheshimu rais? Ha? He andu maiguite nyumite munene wa bũrũri gĩtĩo. Na hao kama wale wanaona hivyo ni maadui wangu wa kisiasa. Hao kama ni Kabogo, ni Waiguru, ni Munya. Mimi nataka kumsihi rais sababu tunampenda na ni wetu hapa, usitumiwe kufufua karia za wanasiasa ambazo zimekufa. Wewe sio Lazaro wa kisiasa wa kufufua ile karia mtu inaanguka anakuambia Moses Kuria hakuheshimu. Me, I think our president is more intelligent than that. Na mimi niko na hakika hata yeye anaona. Na anajua ile safari tumetembea. Wakati tulikuwa tunapigana vita ya ICC, wengine wao hawakuweko. Wakati tumepigana, jamani, what else are we supposed to do? Tumempatia rais kura mara tatu. Na kila wakati mimi hata hii kampeni imeisha, hamkuniona hapa. Mlinipea ruhusa mkaniambia enda utafutie ndugu yako kiti. Eti kwa mwaje lile thiĩ ngethe gĩtĩ. Na nikazunguka Kenya mzima nikitafuta hiyo kiti. Nataka kuambia hao Kabogo, Waiguru, Munya. Ha? Mimi nitakanyanga hii Kenya kila pahali. Hakuna pahali sitakanyanga. Kama uko na Meru, fungia yako ama ufungulie mbwa kama ni yako. Ha? Kama Kirinyaga ni yako, fungulia mbwa nikikuja ziniume. Ha? But you can't tell me, oh, usikuje Kirinyaga, usikuje Meru, sijui nini. Jamani, mimi nimewaambia hii constituency nimeweka lami ama ile pesa nilikuwa contract kilomita 300 kwa miaka 5, 300 kilometers. Nimewekea kila mtu stima. Nimewekea kila mtu maji. Kabogo alifanya nini hapa?
Hakuna.
Nikie kilele huko huko. Sasa yeye ndiye ananiambia heshimu rais. Mimi naheshimu rais kwa sababu ile kazi aliniachia hapa ya kusaidia watu wake mimi nimewasaidia. Ile kazi aliniachia ya kutoa watu kwa umaskini nimewatoa. Lakini mtu ambaye hata hawezi kuonyesha kazi yake huko Kirinyaga hospitali zinafungwa. Na ile tu Waiguru anaona Moses Kuria heshimu rais.
Na ile Mungu, mimi nawaambia waangalie. So mtu anafikiria ati sasa mimi mtu anaweza kunitisha sijui nini. Mimi sio lazima nikuwe kiongozi. Ya maana wakati nitaacha hii kazi nitaulizwa kama sio nyinyi na Mwenyezi Mungu. Uliwekea watu lami wapi? Uliwekea watu stima wapi? Na tusijidanganyane. Hivyo jameni, ha? Viongozi tafadhali. Na mimi nimsihi tena rais wetu, usitumiwe na viongozi kufufua siasa zao ambazo zimekufa. Na mtu akishindwa na kazi ndio ajipendekeze, anasema fulani aheshimu rais. Lakini kweli lazima tuendelee kuongea. Na ili yale ya duka ile biashara 55. Mwaka ũcio ũngĩ ciarĩ mbia cigana? O 55. Nĩ rĩrĩa cianjetie? Ĩrĩa mũrĩmi. Halafu rĩa nduka-inĩ rĩragĩgie kũgwa nĩkĩ? Hau he ũndũ njugĩte mũru kweli? Na by the way, mkiona naongea vibaya, nyinyi ndio mtaniambia watu wa Gatundu. Na mimi nataka kusema leo, nyinyi mkichoka na mimi kama leo, msigoje uchaguzi, mujire mundu no watu no giinuka. Ona ndikugera guku magomano gukira uguo. Nyinuke tondu. Ha? So nyinyi ndio mtaniambia, mkichoka na mimi mniambie niende, ni sawa? Ha? Lakini as long as mmenipea kazi, sio kazi yenu nafanya, ni kazi ya Mungu. Ha?